Mtazamaji wa J5 TV Online, mechi imemalizika ambapo mashindano ya Mapinduzi Cup yamehitimishwa sasa hivi, na nipo na afisa habari wa mabingwa, si wa kihistoria bali ni mabingwa wa sasa kwa namna ambavyo wanaenenda na kujiita wenyewe. Brother Ahmed, inakuwaje?
Safi kabisa.
Waambie watazamaji kile ambacho kimetokea siku hii ya leo. Mmepata ushindi ambao umewapa taji mlilolikosa kwa muda wa miaka mingi.
Kilichotokea ni kile ambacho tulikipanga na kilichotokea ndio kile ambacho tulikikusudia. Mpira ni ubora wa uwanjani. Tulipanga kuja kuchukua kombe na tumechukua kombe. Tangu mwanzo tulisema tuko serious na hili kombe, na tulisema tuko serious kwa sababu hiki ni kichaka cha watu. Mapinduzi, kuna watu wanajifichia huku, hawafanyi vizuri kwenye mashindano makubwa, alafu ukiwauliza wanakwambia Mapinduzi, Mapinduzi, Mapinduzi. Kwa hiyo tukasema twende huko huko Mapinduzi tukatoane damu. Kwa hiyo tulikuja ku outshine watu, na kuna watu hawajachukua ubingwa mkubwa siku nyingi, wakachukua mwaka jana na wenyewe wakawa kila kipita Mapinduzi, Mapinduzi, Mapinduzi. Kwa hiyo tukasema no, no way out, wacha twende tukachukua hili kombe. Na kulikuwa kuna sababu kama tatu hivi za kuchukua hili kombe sisi Simba Sports. Kwanza, hatujachukua muda mrefu. Mashabiki wa Simba wanaona hapa pamoja na kuwapa kila kitu, lakini bado kiu yao ilikuwa hajatimia mpaka wapate kombe la Mapinduzi. Miaka 7 Simba sio timu ya kushiriki kikombe cha ndani kwa miaka 7 bila kuchukua. Hiyo haiwezi kuwa Simba. Lakini pia tumefungwa fainali mbili mfululizo na Azam FC 2017, 2019. Tukasema haiwezekani Azam FC atufunge mara tatu ndani ya fainali tatu atufunge Azam FC. Hii Azam FC haiwezekani. Simba ya hivyo haijazaliwa. Lakini mbaya zaidi tumefungwa fainali mbili na timu za kawaida. Tumefungwa fainali mwaka jana na Yanga, tumefungwa fainali mwaka juzi na Mtibwa. Tukasema hii dharau sasa. Watoto wanataka kutupanda kichwani. Twendeni tukaonesha ukubwa wa Simba. Yes, tumeonesha ukubwa wa Simba. Mechi 4 hajaruhusu goli hata moja. Man of the match Inonga, man of the match Larry Bwalya, man of the match Sako, na timu nzima ya Azam FC na timu nzima ya Simba. Kila mchezaji amecheza vizuri hii leo. Kipa wetu Aishi Manula, kipa bora wa mashindano.
Kwa mara ya kwanza tangu uwe afisa habari wa klabu ya Simba umeibukia Zanzibar na umerudi na kombe. Binafsi unajisikiaje?
Najisikia furaha sana sana sana, lakini niseme furaha hii imechagizwa na wachezaji wa Simba. Ni wao ndio ambao wamelifanikisha hili taji. Kwa hiyo shukran za dhati kabisa zinaenda kwao. Wamepigana kiume, wamepigana kufa na kupona, wamechezewa michezo ya kihuni, wamechezewa marafurafu mengi kweli kweli, lakini hawakukata tamaa, wakapambana na leo we are champion.
Mmeshinda kwa penalti ambayo wengine wanasema ni halali, wengine sio halali, lakini pia wengine wakizidi kulaumu kwamba goalkeeper alistahili kupewa kadi nyekundu. Wewe ukiwa kama afisa habari lakini pia mtaalamu wa soka unasemaje kuhusu hilo?
Yes, alistahili straight red card. Maana ukisema kadi nyekundu watu wanaweza sielewe. Straight red card, kadi nyekundu ya moja kwa moja. Chigonya hakufuata mpira, amedaka mpira yes, lakini akaenda akamchezea Sako faulo. Ilikuwa ni straight red card. Huruma za mwamuzi tu ndo zimemtoa hapa. Lusajo Mwaikenda pale amemlukia mtu, hakunaga mpira wa hivyo. Ni mpira wa kihuni, ni mpira wa mtaani. Sitegemei professional club kama ya Azam FC inaweza katiza mpira wa hivyo. Ndo mpira wa kupania, lakini waga huko hivyo unajikuta hauchezi kwa akili yako, unacheza kwa emotion.
Mnajipanga sasa kuelekea ligi kuu ya NBC ambapo mna safari ya kuelekea Mbeya. Ratiba ipoje kwa namna ambavyo mmejipanga kama timu kuhakikisha mnafika Mbeya?
Muda wa kuondoka tutausema rasmi baadaye kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini tutaondoka kesho tarehe 14 na tutapumzika Dar es Salaam siku moja. Tarehe 15 tunachukua zetu ndege tunaelekea Mbeya kufuata Mbeya City. Kwa hiyo mashabiki wa Mbeya tunakuja kuwaletea kombe la Mapinduzi, lakini tunakuja tukija na lengo la kuchukua alama 3 hapo Mbeya, ili sasa safari ya kuelekea ubingwa wa 5 wa NBC Premier League.
Katika ubingwa unaofuata kuna tegemea labda, kwa sababu leo mashabiki wengi walitegemea surprise moja labda ya kutangazwa kwa Chama au mchezaji mwingine yeyote maarufu ambaye anaweza akasaidia kikosi cha Simba katika msimu huu lakini pia katika mashindano ya kimataifa. Tetesi za Chama kuja Simba zipoje kwa sasa?
Unajua ukimzidishia mtu furaha anaweza ukamua. Leo ilikuwa ni furaha ya ubingwa, kesho ni furaha ya kurejea Dar es Salaam. Tarehe 15 ama hiyo tarehe 14 watapata furaha nyingine mashabiki wa Simba. Ni furaha, furaha, furaha. Wanastahili furaha mashabiki wa Simba. Sisi sio watu wa kusononeka, yani jamani, yani timu yetu, no, hiyo sio Simba Sports.
Hiyo furaha ni ya kutangazwa kwa Chama au nani?
Hata Ronaldo Tunaweza tukamtangaza kaka.
Ronaldo.
Aka mkawakula. We are Simba Sports, tuna hela, tuna viongozi makini, tuna scout nzuri. Kwa hiyo kocha Pablo akisema jamani, nendeni pale Madrid mkamchukue Isco, tunakwenda kaka.
Ibrahim Ajibu ambaye leo ameonyesha kiwango kizuri kwenye mchezo wa leo. Wewe kama msemaji wa afisa habari wa Simba Sports Club, kuna pengo lolote ambalo mmeliona labda pengine kwa kuondoka kwa Ajibu, au ni vipi ambavyo Ajibu ameondoka na ameleta madhara gani kwenu nyie mkiwa kama wapinzani wakubwa wa Azam FC?
Amecheza vizuri, amewasaidia Azam FC, hakuwa na madhara kwetu. Ameenda kwenye timu inayomstahili, kwenye timu inayompa nafasi na heshima ya kucheza, kwenye timu ambayo anastahili muda mrefu wa kucheza. Kwa hiyo mimi nimtakie kila laheri. Ajibu ni mchezaji mzuri sana sana. Mimi tangu nimeanza kushangilia mpira nasema sijawahi kuona mchezaji mwenye kipaji kikubwa kama Ibrahim Ajibu, lakini sio kila mtu kwenye kila sehemu. Sio kama umenielewa eh? Unaweza kuwa mzuri sehemu fulani, unaweza kuwa mzuri lakini sio kwa sehemu fulani. Kwa hiyo Ajib yupo kwenye klabu ya kumstahili na atawasaidia na uhakika.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, na hayo ni maneno yenye vituko na yenye vichekesho ya msemaji na afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, si mwingine bali ni Ahmed Ally, ambaye ndani ya wiki moja hii ameibuka gumzo sana mitandaoni, lakini pia hata kwenye jamii zinazomzunguka, kwa maana ya kwamba amekuwa kipenzi cha mashabiki wengi wa klabu ya Simba, hasa hasa mara baada ya kutangazwa na kufika moja kwa moja katika visiwa vya Zanzibar kushuhudia na kufuatilia na kutazama michezo ya mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo imetamatishwa hii leo, ambapo Simba Sports Club na Azam FC walifanikiwa kutinga katika hatua ya fainali, na leo rasmi bingwa amepatikana baada ya Simba Sports Club kuibuka washindi kwa goli 1-0, goli lililofungwa na Meddie Kagere kwa mkwaju wa penati, na hilo ndilo goli lililopeleka maumivu kwa Azam FC kwenda kulipoteza tena taji hili, ambapo mwaka jana walitolewa hatua za awali. Kutoka hapa visiwani Zanzibar, mimi naitwa Emesto Eliudi ambaye tulifuatana pamoja kuleta matangazo mbalimbali na kukujulisha kile ambacho kinajiri hapa visiwani Zanzibar.